Naweza kusema kwamba wapo baadhi ya wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambao wanatajwa huenda ndio chanzo sasa cha timu hiyo kuanza kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo yake ukilinganisha na michezo mingine ambayo ilishakwisha kupita hapo nyuma, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa kwamba kutokuwepo kwenye kikosi hicho cha Young Africans kinawapelekea timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi kwenye baadhi ya michezo ambayo timu hiyo imekuwa ikiicheza. Nitakuomba uyaandike maoni yako hapo baadaye kulingana na kile ambacho nitakufahamisha na kukujuza kuhusiana na ripoti hii ya baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kurejesha hali ya ushindi ama hali na hadhi ya kikosi cha Young Africans kwa sasa. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa mwanafamilia na utakuwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa na ripoti hizi popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Young Africans ambayo kwa msimu huu nafikiri gari bado halijawaka vizuri ama gari bado halijakolea kwenye spidi, na hii ni baada tu ya michezo kadhaa ambao Young Africans wameweza kuicheza na timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini kuambulia matokeo ya sare ama kupoteza kwenye baadhi ya michezo ambayo tayari imeshakwisha kuicheza. Young Africans ambayo ndo timu pekee inashiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu huu, lakini sasa ipo kwenye kombe la shirikisho na inaenda kucheza hatua ya mtoano dhidi ya Pyramids Football klabu ya pale nchini Misri. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitajwa kwamba huenda ndio chachu ya ushindi kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi na umuhimu wao ambao hawakuwepo mwanzo na sasa wameanza kuonyesha umuhimu. Kurejeshwa kwa mtu kama Juma Abdul, beki huyu kwenye kikosi cha Young Africans, kumeongeza ama kunatajwa kwamba kuongeza ufanisi upande wa kulia timu inapokuwa inashambulia. Na kama unakumbukumbu vizuri kwenye mchezo ambao Young Africans walicheza dhidi ya Polisi Tanzania, Juma Abdul ndiye mchezaji ambaye alihusika kuweza kutengeneza bao la kwanza lililofungwa na Anko Mrisho Halfan Ngasa kwenye mchezo ule. Krosi zake ambazo zilikuwa zinasababisha madhara langoni mwa wapinzani ambao walikuwa wanacheza nao siku hiyo, na pengine hii na inatajwa ndiyo sababu ambayo inafanya mashabiki kuhoji kukosekana kwake kwenye kikosi, kwani mchezo wake wa kwanza tu akaonyesha kwamba yeye bado ni mtu muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Na kwa sasa Juma Abdul ameanza kuwaaminisha mashabiki na wanaamini bila shaka kwenye mechi nyingine ama kwenye michezo mingine ambayo Young Africans itakuwa inacheza, wanatamani kuendelea kumwona akianza kwenye kikosi cha kwanza, na wanaamini huku kwamba ataendeleza makali yale ambayo aliishia kwenye baadhi ya michezo na umuhimu wake ukaonekana kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Young Africans. Lakini pia wakati huo huo, wakati Juma Abdul akitajwa kwanza kurejesha matumaini ya kikosi cha Young Africans kwenye idara ya ulinzi, bado Andrew Vincent Dante anatajwa kwenye eneo hilo hilo la ulinzi, na tena wakati huu ambapo Young Africans inakabiliwa na baadhi ya wachezaji kwenye idara ya ulinzi ambao wana majeraha, mtu kama Lamine Moro ambaye alikuwa anakosekana ama anatajwa kukosekana kwenye kikosi kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua, lakini pia Paul Godfrey Boxer ambaye kidogo na yeye hajawa na msimu mzuri ama hajawa na mwanzo mzuri wa msimu baada ya kuumia kwenye michezo kadhaa. Kwa hiyo Andrew Vincent Dante bado pia ameendelea kutajwa kwa wakati huu na kuonekana muhimu sana kwenye idara ya ulinzi, lakini pia anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience. Kwa hiyo huenda angekuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, basi Young African ingekuwa ikipata matokeo ya ushindi ama pengine angekuwa anasaidia wa kuungana na baadhi ya wachezaji ambao tayari walikuwa kwenye kikosi hicho tokea msimu uliopita na kutengeneza muunganiko ambao ungekuwa ni mzuri zaidi na kazi ingekuwa rahisi kuweza kutengeneza muunganiko pengine kwenye eneo lingine, lakini kwenye eneo la ulinzi lilikuwa linahitaji kazi ndogo sana kulinganisha na maeneo mengine. Juma Abdul Mnyamani kurejea kwenye kikosi cha Young Africans, anatajwa kwamba sasa timu pengine itakuwa na matumaini ya kuweza kushinda kutokana na namna ya uchezaji wa Juma Abdul kwenye eneo la upande wa kulia. Amekuwa ni mchezaji ambaye anapandisha mashambulizi na krosi zake ambazo zimekuwa na madhara kwa timu pinzani na kusababisha pasi zile ambazo zinakwenda kwenye safu ya ushambuliaji basi kuweza kuzalisha mabao ama kuweza kuzalisha magoli. Anatajwa kwamba sasa ni mchezaji muhimu ambaye wachezaji wengine pia mashabiki wanatamani kuweza kuendelea kumwona kwenye kikosi cha kwanza. Lakini wakati huo huo anatajwa Andrew Vincent Dante ambaye amekosekana kwenye kikosi cha Young Africans na kusema kwamba pengine ni mchezaji ambaye ana experience na angeweza kuisaidia Young Africans kwenye idara ya ulinzi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwepo toka msimu uliopita na alicheza kwa mafanikio akiwa na Young Africans, na Young Africans ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu kwenye msimu 2018 2019. Tuzungumze kiume sasa. Kurejea kwa Juma Abdul Mnyamani na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kama Andrew Vincent Dante, lipi ni lipi ama yupi ni yupi kwenye baadhi ya michezo ambayo pia Young Africans imekuwa ikicheza? Hebu tuandikie maoni yako ama niandikie maoni, halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kila siku na kila wakati ili uwe unaweza kupata taarifa hizi na information hizi kwa urahisi zaidi. Kama ni kwa mara ya kwanza una subscribe, ila kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, asante, na nikusihi tu uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali ambazo ni za moto moto kama mama za moto moto Ray Kavisha ambavyo amekuwa akisema. Nikutakia wakati mwema.